Zimekuwa zikiishi kwa hofu na matumaini ya kuwa ipo siku haki itatendeka. Hapo kesho mahakama ya Milimani inatarajiwa kutoa uamuzi wa washukiwa wanne wa shambulizi hilo. Mwanahabari wetu Chris Sambu alikuwa mahakamani hii leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2015 ni siku ambayo itasalia kumbukumbu kwa Wakenya wengi baada ya kikundi haramu cha kigaidi ya Al-Shabaab kutekeleza shambulizi kubwa na kuacha wanafunzi 147 wa chuo kikuu cha Garissa bila uhai. Kando na shambulio hili kuathiri pakubwa taifa, wazazi, jamaa na marafiki wa waathiriwa wa shambulio hilo wamesalia kuuguza kidonda kikubwa cha moyo kwa kupoteza wapendwa wao, jambo ambalo limewafanya kusalia kutegemea mahakama ili angalau kupata haki.
Tumeenda State House, tukaenda maandamano peaceful, hakuna mtu alituongelesha. Sasa tumeona ni kama tulisahaulika, watoto wetu walisahaulika. Nobody recognizes anything happened in Garissa that day. And it is very painful. So the next step we have taken, tumeenda kotini.
Kwa miaka 4 sasa, wazazi hao wamekuwa wakielekea mahakamani kuhakikisha kwamba haki ya watoto wao inapatikana. Licha ya kuwa na matumaini makubwa, baadhi yao wanahisi kutelekezwa na kutengwa na serikali,
Kama kuna mtu alikuwa involved na sio kuwekelewa, afungwe. Hata kama akifungwa sitasaidika na chochote, afungwe ndio awe funzo kwa wengine. Na kama hatafungwa, aende zake, ajue kuna hukumu ya Mungu.
huku wakilalamikia kutowajibika kwa serikali kuwafidia angalau kupata utulivu wa roho. Baadhi ya wazazi hao wanahisi kuwa uamuzi wa kesi hii inayohusisha vifo vya Wakenya 147 italeta mwamko mpya kwenye vita dhidi ya ugaidi.
Kama government ya Kenya down the line from 2015 until today imenyamaza kuhusu kuongea chochote kuhusu the parents ambao watoto wao waliuawa pale. Kama the government ingeweza kuwa na at least ule utu kuweza kujali watu wao, saa hizo wangeweza kusema kweli watoto walikufa wakiwa katika university, walikuwa na wazazi, walikuwa na ndugu zao ambao walikuwa pengine wanatarajia kuwategemea. Wangekuja waseme, wazazi kujeni tusemezane kama watu wa nchi moja, kama watu ambao tunataka kuishi pamoja, tukaweze kuelewana katika hili jambo.
Ni kesi ambayo imevutia washikadau mbalimbali kutoka hapa nchini na kimataifa, huku macho yote sasa yakiangazia kotini hapo kesho, wakati ambapo washukiwa wanne Mohamed Abikar, Hassan Edin Hassan, Sahal Diri na Rashid Charles watakapofikishwa mbele ya mahakama kuhukumiwa. Familia za walioathirika katika shambulizi la kigaidi kwenye chuo kikuu cha Garissa watahitajika kusubiri hadi hapo kesho, wakati mahakama itaweza kuamua kuhusiana na washukiwa wanne, huku wengi wa wazazi hao wakilalama kutelekezwa na serikali. Chris Sambu kutoka Milimani jijini Nairobi.